فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا، يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سمين فقه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا في القائم، في القائم، في القائم، اسم الفاعل هي في القائم، katika mwenye kusimama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Asadisu, ya sita, Ijtimau lmamumi ni kukusanyika ijtimau limami ni kukusanyika imam walmamumi na mamum fi masjidin, katika msikiti mmoja. Wa in baudat lmasafatu, ingawa yamekuwa mbali masafa. Wa in kana, na wakiwa wawili hao, fi fadain, wako katika kawanda, shuritwa, kutasharutishwa, alla yazida, kisizidi, ma bainahuma, kilichoko kati ya wawili hao, ala 300 dhira'in, juu ya dhiraa 300 takriban, kwa hisabu ya kukaribia. Asabiu, ya saba, attabaiyatu, ni kumfuata liimamihi, imamu wake, bi an yataakhara, surai ichelewe, taharumuhu, kuhirimia kwake, an taharumi imamihi, na kuhirimia kwa imamu wake. Wa alla yasbiqahu, na asimtangulie imam, biruknaini, kwa nguzo mbili, fiiliyaini, za vitendo. Wa alla yatakhallafa, na asibakie nyuma, anhuma, na hizo nguzo mbili, bila udhrin, bila ya udhuru wowote. Wa in kana hunaka udhurun, na ikiwa kuna udhuru, kabuti lqiraati, kama kuchelewa kisomo, wa surati limami, na uharaka wa imamu, fiha, katika hicho kisomo, fayughtafaru lahu, husamehewa kwake yeye, thalathatu arkanin, nguzo tatu, tawilatin, ndefu. Athaminu, ya nane, an yalama, ni ajue, butlana salati imamihi, kubatilika swala ya imamu wake, bihadathin, kwa hadathi, au ghairihi, au isiyokuwa hadathi. Atasiu, ya tisa, alla yataqida, ni asitakidi, ujuba liadati, kupasa kurejelea, ala limami, juu ya imam. Alashiru, ya kumi, alla yakuna limamu, asiwe imam, mamuman, ni mamum. Alhadi ashara, ya 11, an yakuna limamu, alla yakuna limamu, ni asiwe imamu, ummiyan, ni asiyesoma kilichoandikwa, wa huwa, na yeye ma'muma, laisa kadhalika, hayuko namna hiyo. Bismillahi rahmani rahim. Asadisu, ya sita, ijtimau limami, ni kukusanyika imam, walmamumi, na mamum, fi masjidin, katika msikiti mmoja. Wa imbaudat lmasafatu, ingawa yamekuwa mbali masafa. Wa inkana, na wakiwa wawili hao, fi fadain, katika kawanda, shurita, kutasharutishwa, alla yazida, kusizidi, ma bainahuma, kilichoko kati ya wawili hao, ala 300 dhira'in, juu ya dhiraa 300 takriban, kwa hisabu ya kukaribia. Asabiu, ya saba, attabaiyatu, ni kumfuata liimamihi, imamu wake, bi an yataakhara, surai ichelewe, taharumuhu, kuhirimia kwa imam, an taharumi kuhirimia maamuma, an taharumi imamihi, na kuhirimia kwa imamu wake. Wa alla yasbiqahu, na asimtangulie imamu, biruknaini, kwa nguzo mbili, fiiliyaini, za vitendo. Wa alla yatakhallafa, na asichelewe, anhuma, na hizo nguzo mbili, bila udhrin, pasi na udhuru wowote. Fa in kana hunaka udhurun, ikiwa kuna udhuru, kabuti lqiraati, kama kuchelewa kisomo, wa surati limami, na uharaka wa imamu, fiha, katika kisomo hicho, fayughtafaru lahu, atasamehewa, thalathatu arkanin tawilatin, nguzo tatu ndefu. Athaminu, ya nane, an yalama, ni ajue, butlana salati imamihi, kubatilika swala ya imamu wake, bihadathin, kwa hadathi, au ghairihi, au isiyokuwa hadathi. Atasiu, ya tisa, alla yataqida, ni asitakidi, wujuba liadati, kupasa kurejelea, ala limami, juu ya imam. Alashiru, ya kumi, alla yakuna limamu, asiwe imam, mamuman, ni mamum. Alhadi ashara, ya 11, alla yakuna limamu, asiwe imam, ummiyan, ni asiyesoma kilichoandikwa, wa huwa, na huyo mamuma, laisa kadhalika, hayuko namna hiyo. Someni.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jana tulisoma shurutu sihhati alqudwa, tukasema 11, si ndio? Jana tulisoma ngapi? Jana tulisoma 5 tukabakisha 6. Inshallah leo tutazimaliza hizi 6. Ya sita, asadisu ijtimau limami walmamumi fi masjidin wa in baudat almasafatu, ni kukusanyika imamu na maamuma katika msikiti mmoja hata kama masafa yatakuwa mbali. Imamu na maamuma wakiwa msikiti mmoja, hata kama msikiti wenyewe ni mkubwa, tujalie msikiti umejengwa kuanzia hapa mpaka kuvuka briji, au msikiti umejengwa kuanzia hapa mpaka Aqsa, yani huo ni msikiti mmoja tu, hapa mpaka Aqsa, si ni mkubwa huo? Basi hata kama imamu atakuwa yuko Aqsa, wewe uko hapa, waweza ukamfuata maadamu waisikia sauti yake, au maadamu wamuona, au maadamu kuna muballigha ambaye ni thika, au maadamu mbele kuna swafu unayoiangalia, waweza ukamfuata. Wa in baudatil masafatu, hata kama masafa yamekuwa mbali, sharti yake iwe nini? Sharti yake iwe nini? Ni msikiti mmoja. Asema wa in kana fi fadain, lakini wakiwa katika kawanda, hawako msikitini sasa, wao katika uwanja mmoja, shuritwa alla yazida ma bainahuma ala 300 dhira'in takriban, kutashartishwa kati yao kusizidi dhiraa 300. Tufahamiana? Sasa tujalie watu waswali kwenye, imamu na maamuma waswali kwenye uwanja, mkubwa, si msikitini. Basi imamu na maamuma kati yao dhirani hii kusizidi dhiraa ngapi? 300. Zikizidi dhiraa 300 haiswi, itakuwa kudwa hakuna tena. Eleweka. Lakini ikiwa hizo dhiraa 300 katikati kuna swafu, yaruhusika. Tujalie uwanja ni hapa mpaka Aqsa, kama tulivyopiga mfano. Uwanja ni hapa mpaka wapi? Hapa mpaka Aqsa, dhiraa 300 zafika hazifiki? Zafika na kupita, si ndio? Huo ni uwanja mmoja, imamu yuko Aqsa, maamuma yuko hapa.
Lakini hapa katikati kuna swafu, si kwamba labda ati ni moja kwa moja tu, kuna swafu moja mbili mpaka ifikia pale mahali alipo yeye. Hata kama dhiraa 300 itakuwa zimepita, maadamu mbele yake kuna swafu swafu swafu, itaswihi. Kinachokataliwa ni imamu amesimama akswa, hapa katikati hakuna chochote, wewe umesimama hapa, wamfuata nani? Imamu aliyoko akswa, hiyo haitoswihi. Tumefahamiana haya maneno? Kwa hivyo wametofautisha. Ikiwa ni msikitini, hata kukawa na dhiraa 800 haina shida, maadamu ni msikiti mmoja. Lakini kama ni kwenye kawanda, basi kati ya imamu na maamuma kusipite dhiraa 300, na tumesema hizo dhiraa 300 ni iwe katikati hakuna nini, hakuna swafu. Kama kuna swafu hata zikazidi dhiraa 800, maadamu ni swafu, tujalie ni siku ya Idi watu waswali, watu wameswali uwanjani, uwanja wenyewe imamu yuko akswa, wewe mahali ulipopata nafasi umepata hapa swalihina, lakini kuna swafu moja mbili tatu zimekwenda mpaka zimemfikia imamu, ziwe hata dhiraa 1000. Yafahamika maneno. Asadisu ijtimau limami walmamumi fi masjidin wa in baudat almasafatu wa in kana fi fadain shurita alla yazida ma bainahuma ala 300 dhira'in taqriba. Asabiu ya saba, attabaiyatu liimamihi. Sharti ya saba, attabaiyatu liimamihi, ni kumfuata imamu wake. Maamuma ni amfuate nani? Imamu. Bi an yataakhara, surai ichelewe, taharumuhu, taharimi ya maamuma, an taharumi imamihi, na tahrimi ya imam. Kumfuata imamu, sura zake katika hichi kitabu ina sura takriban mbili, takriban tatu. Kumfuata imam maamuma sawa, takriban kuna sura ngapi? Tatu. Sura ya kwanza ichelewe taharumi ya imam ya maamuma ukilinganisha na taharumi ya imam. Kwanza ni lazima imamu aseme Allahu akbar, ile takbiratul ihram. Akishakupiga takbiratul ihram ndio wewe utie nia na useme Allahu akbar. Ni makosa takbiratul ihrami ya imamu na maamuma ziwe pamoja, kwa sababu zikiwa pamoja swali nani atakuwa mfuata mwenzake? Yani haitofaa katika swala imamu asema Allahu na wewe asema Allah. Imamu aseme Allahu akbar, akikoma kwenye re na wewe ndio watia nia wasema Allahu akbar. Ndio tafsiri yake ni kwamba wewe wamfuata yeye. Kwa hivyo sura ya kwanza ni hiyo. Sura ya kwanza ni takbiratul ihrami ya maamuma ichelewe ukilinganisha na takbiratul ihrami ya nani? Ya imam. Simeleka sura ya kwanza hii. Sura ya pili, alla yasbiqahu birukunaini fi'liyain, maamuma asimtangulie imamu kwa nguzo mbili za kivitendo. Tulisema katika safina kwamba swala ina nguzo, ina al-arkanu al-qawliya na ina al-arkanu al-fi'liya. Makumbuka maneno? Swala ina nguzo za maneno na ina nguzo za vitendo. Miongoni mwa nguzo za maneno ni kama suratul Fatiha. Miongoni mwa nguzo za maneno ni kama tahiyatu ya mwisho. Tufahamiana nguzo za maneno hizo. Lakini swala nguzo za vitendo nyingi zaidi. Nguzo za vitendo ni kama kule kusimama, ile ni ruknun fi'liyun. Kule kurukuu ni ruknun fi'liyun. Kuitadili ruknun fi'liyun. Kusujudu ruknun fi'li. Aljulusu baina as-sajdatayn ruknun fi'liyun. Kwa hivyo hufai kumtangulia imamu biruknaini fi'laini fi'liyaini, hufai kumtangulia imamu kwa nguzo mbili za kivitendo. Mathalan, imamu amesimama bado yuwasoma, wewe tayari umerukuu, nguzo ya kwanza umemtangulia, umeitadili, nguzo ya pili umemtangulia, tofahamiana, bado imamu afanya nini? Amesimama.
Wakati wewe enda kupomoka kusujudu, bado imamu amesimama, ile kudwa tayari mbatilika. Kwa hivyo jukumu lako wewe ni kumfuata, na sura ya pili ya kumfuata ni usimtangulie imamu biruknaini fi'liyaini. Mko hadhir mashekhe? Sura ya tatu, alla yatakhallafa anhuma bila udhrin, asichelewe na hizo nguzo mbili bila udhuru wowote. Manake imamu asiwe ameingia nguzo ya tatu, wewe bado umesimama. Mathalan, imamu amesoma mpaka amerukuu, wewe bado umesimama. Ameitadili nguzo ya kwanza hiyo, ameitadili, bado umefanya nini? Umesimama nguzo ya pili. Imamu yuenda kusujudu, wewe bado umesimama wasoma tu. Sawa, ile suratul qudwa au qudwa hapo hubatulika, haiswihi tena. Tumesema sura za kufuata ni sura tatu. Ni takbiratul ihram ya maamuma ichelewe ukilinganisha takbira ya imamu, si ndio? Sura ya pili, maamuma asimtangulie imamu kwa nguzo mbili za kivitendo. Sura ya tatu, asichelewe maamuma na imamu wake kwa nguzo mbili za nini? Za kivitendo, lakini bila udhuri, bila ya udhuru. Je, kukiwa na udhuru? Kukiwa na udhuru zitaongezwa badala ya mbili, zitakuwa ni nguzo tatu. Akiingia katika ya nne, swala itabatilika, ile qudwa itabatilika. Narejelea haya maneno, imamu akiwa mbele ya maamuma, ala sabili lmithal, imamu akiwa mbele ya maamuma kwa nguzo tatu za kivitendo, na katika hizo nguzo maamuma amechelewa kwa udhuru, imamu akiingia kwenye nguzo ya nne ndio ile kudwa itabatilika. Lakini ikiwa ni nguzo ngapi? Ikiwa ni nguzo mbili au ndio hizo hizo tatu mathalan, hajaingia kwenye ya nne akaenda akamdiriki, ile kudwa itaswihi. Tupige mfano tutaelewa kwa haraka. Asema fa in kana hunaka udhurun, ikiwa kuna udhuru, kabuti alqiraati, kama kuchelewa kusoma. Udhuru wa kwanza, kama kuchelewa kusoma. Mmefunga swala, wakati imamu amesoma mpaka amerukuu, wewe bado ndio uko arrahmani rahimi. Sasa ameitadili, bado uko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Sasa yenda kusujudu, bado ndio uko ihdina sirata. Yani wewe ulimi wako ni mzito kuisoma Qur'an. Tufahamiana, maadamu umzito utasamehewa nguzo ngapi wewe? Tatu. Ile ya nne kama imamu yuingia, ndio kudwa itabatilika. Wa sur'ati al-imami fiha, uharaka wa imamu. Kuna maimamu wengine wakisoma Qur'ani kama ambao hawana speed governor. Unajua speed governor ile magari ile, si ndio? Gari ikifika 80 hata ukajaribu kuivuta namna gani, hata ukajaribu kanyaga mafuta, gari haiongezi mwendo, ni hapo hapo tu 80, si ndio? Sasa kuna watu wengine ile magari yao hayana speed governor, yani kiasi cha kusema Allahu Akbar, ukishtuka tu wala dhalin, hapa katikati hujampita mapito gani? Tumewaona baadhi ya maimamu kama hao. Sasa ile ukisha kusema Allahu Akbar, wewe tarajia wala Allah. Sasa kwa sababu ile ni madda yavutwa, ni almuthaqalu alkalimi, na lazima uivute. Sasa Allah, sasa ndio amin. Kisha hapa katikati hapo juu tunasema Allahu Akbar. Sawa. Sasa tujalie umepata imamu kama huyo, sur'ati al-imami fiha, tafahamiana. Asema fayughtafaru lahu thalathatu arkanin tawilatin, atasamehewa nguzo tatu. Tofautisheni haya masala. Ikiwa hakuna udhuru ni nguzo ngapi? Naam, ni nguzo mbili.
Itakuwa kudwa imebatulika, si ndio? Ikiwa udhuru huko ni nguzo ngapi? Na tukisema nguzo mbili, maana yake imamu awe mbele ya imam maamuma kwa nguzo mbili, yuwaingia kwenye nguzo ya tatu, bado yule yuko pale pale. Tukisema nguzo ya tatu, maana yake imamu yuingia nguzo ya nne, bado yule yuko. Na ndio maana katika Zubadu amesema ni watammat li arba'in. Kusoma masala haya amesema zikitimia nguzo ngapi pale, yeye amesema ikiwa kuna udhuru zikitimia nguzo ngapi? Nguzo nne. Ameingia ile nguzo ya nne, itakuwa kudhu imebatilika. Wale watu wa Zubadu simakumbuka? Naam. Fayughtafaru lahu thalathatu arkanin tawilatin, atasamehewa nguzo tatu ndefu. Sasa hapa swala amesema nguzo tatu ndefu, nguzo tatu. Swala nguzo zake ni ngapi tumesoma? Swala ina nguzo 17. Hizi nguzo 17 kuna nguzo ndefu na kuna nguzo ambazo kwamba si ndefu, zinazohesabiwa katika masala haya ya udhuru ni nguzo tatu ndefu. Nguzo fupi ni zile nguzo ambazo ni nguzo lakini zimewekwa kwa ajili ya alfaslu, kwa ajili ya kupambanua. Kwa mfano i'tidali. I'tidali katika swala ni ruknun, lakini ni ruknun lilfasli baina rukui wassujud. Tumefahamiana? Imewekwa kwa ajili ya kupambanua, ingawaje ni nguzo, lakini ni nguzo fupi ambayo imewekwa kwa ajili ya kupambanua kati ya ile kuitadili katika ile kati ya kurukuu na kusujudu. Aljulusu baina sajidatain ni nguzo, lakini ni ruknun qasiratun, imewekwa lilfasli baina sajidatain, kwa ajili ya kupambanua kati ya sijida ngapi? Sijida mbili. Nguzo ndefu alizozungumzwa hapa ni kama kule kusimama kusoma Suratul Fatiha, kwa sababu kwenye Zubadu asema wal aqwalu kal af'ali, nguzo za maneno ni kama nguzo za vitendo katika masala haya. Kwa hivyo katika kuchelewa, sawa. Kwa hivyo kusimama kusoma Suratul Fatiha, kule kusimama ni nguzo ndefu, kurukuu ni nguzo ndefu, kuitadili ni nguzo fupi, kusujudu ni nguzo ndefu, aljulusu baina sajdatain ni nguzo fupi. Naeleweka? Basi na mfano kama huu. Hasa zinazohesabiwa hapa, hiyo nguzo tatu ni zile ambazo kwamba ni arkanun tawilatun, sio arkanun kasira, sio nguzo fupi. Na kama mbele wenyewe hamko hadhiri, mko hapa. Haya, nitawauliza kisha baadaye, na leo nitakuuliza mmoja mmoja, ndio nitajua kama mko hapa au msafiri. Wa Tana River wako Tana River, Wadigo wako Digo, Watanzania wako Tanzania, na Nairobi wako huko Uzamudhura. Kwa hivyo nitauliza mmoja mmoja kisha. Wagarissa wale kina watu wa madogo wale wako huko na wao kina Idrisi. Athaminu, nguzo ya nane, an ya'lama, ni ajue butlana salati imamihi, ni ajue kubatilika kwa swala imamu wake, bihadathin au ghairihi, kwa hadathi au sio kwa hadathi. Maamuma akijua kwamba swala ya imamu wangu imebatilika, hafai tena kumfuata. Mathalan, imamu yuwaswalisha, kumbe nguo yake ina najisi, nguo yake ina nini? Na imamu hakuiona, ameingia kibulani, nguo ina najisi na hakuiona. Wewe maamuma, maadamu ushaiona nguo ya imamu ina najisi, tayari kudwa imebatilika. Yeye swala yake haina neno, kwa sababu swali kulingana na yakini yake, amejitahidi kwamba nguo yake iko tahara. Wewe ambaye ushajua kuwa swala ya imamu wangu yake imebatilika, hufai. Hadhiri ya shabab, waswali, kumbe imamu wako katika mguu wake mathalan kuna ubani, Pengine imamu wako amekanyaga ubani hakujua, akaenda akatawadhi. Ubani ni jirmun yazuia maji kufika ila albasharati, kwenye ngozi. Tofahamiana. Imamu akatawadhi bila ya kujua, akaja akaingia kwenye swala, Allahu akbar. Aliposujudu ukiangalia kwenye nyayo zake ukaona ya kwamba kuna ubani, ukajua wazi huwa alipotawadhi udhu haukufika kwenye bashara, ile kudwa imebatilika kati yako wewe na yeye. Ambaye hajui kwamba imamu ana hadathi, swala yake itaswihi. Si mnaelewa maneno yangu? Imamu waswali, Allahu akbar, na ndio maradhi yaliyoingia siku hizi. Amevaa kifulana kifupi ambacho akisujudu chapanda sehemu hii ya nyonga hii yaonekana. Si mwajua kama swala iswihi? Naam, ingawa kuna watu huvaa, si ndio? Wakaja kuswali mtu akisujudu kifulana chapanda, na mimi sijui swaga za nini zile. Kwani utadhurika nini kwenda kununua fulana ambayo ni ndefu, ukisujudu ya shuka vizuri? Lakini mtu ataingia msikiti amevaa kifulana kifupi, akisujudu hivi imepanda upande wa nyonga kuonekana, swala haiswihi. Sasa imamu wako alipo sujudu ukaona kifulana chake kimepanda, si mmesoma katika risala wankishafu laurati in lam tustar halan, si mmesoma kwamba katika mambo anayobatilisha swala inkishafu laurati ni kufunukwa na tupu. Waswali upepo ukaja umvaa kikoi, waswali upepo ukaja papo ukapandisha kikoi chako, in lam tustar halan, usipostiri hapo hapo swala yako itabatilika, lakini ukistiri swala haina neno. Hadhir ya shabab. Kwa hivyo imamu maamuma akijua kwamba swala ya imamu wake ni batila, tayari ile sihatul qudwa hubatilika. Atasiu ya tisa, alla ya'taqida, ni asitakidi maamuma wujuba al-i'adati, kupasa kuregesha swala ala al-imami, juu ya imam. Alla ya'taqida, asitakidi maamuma wujuba al-i'adati, kupasa kuregesha swala ala al-imami, juu ya imam. Maamuma asitakidi kwamba imamu wake swala anayoiswali ni lazima airegelee, kama yale tuliyozungumza jana yale kwamba labda imamu yaswalisha na amevaa bendeji, wakati yeye wajua ni lazima swala baadaye ailipe, hufai. Tufahamiana. Au pengine waswalishwa na mtu ambaye yuwaswali kwa sababu ya ihtiraman lilwakti, hufai, kwa sababu ile lazima afanye nini? Airegele swala. Alashiru ya kumi, alla yakuna alimamu ma'muman, asiwe imamu ni ma'mum. Isiwe imamu wako yeye pia mfuata mtu mwingine, haifai. Na sawa, isiwe imamu wake na yeye wewe umefika msikitini umwona mtu yuwaswali na wewe ukafunga swala nyuma yake, Allahu akbar. Na mtu akiswali ile kwenda kumgusa hapa ni kumjulisha tu kwamba wewe ni imamu wangu, sawa. Msoma kizungu anasema ni kumwalati, lakini si lazima mtu kumgusa. Naweza kuwa mimi na swali hapa, wewe ukaja ukafunga swala pale ikawa nifuata. Mimi sijui kama nafuatwa, lakini wewe mimi sioni, si lazima kutiania, si ndio? Kwa hivyo wewe si umetiania kuwa nifuate, swala yako haina shida. Muhimu ziafikiane nadhmu salataihima. Nasema tena, kuja kumgusa imamu hapa, sio wengi kuja kagusa hivi, ni kumwalate tu ajue kama nyuma yangu kuna mtu yanifuata, tufahamiana. Lakini lau imamu atakuja hapa afunge swala, kisha wewe pale ulipofika ukamwona yuwaswali na wewe ukafunga swala ukatiania kwamba wamfuata yeye, swala itaswihi, qudwa itaswihi, tufahamiana. Lakini isiwe huyo unayemfuata na yeye amfuata mtu mwingine. Wewe umekuja umenikuta na swali hapa, wewe ukafunga swala pale, anifuata mimi hapa, kalama na mimi hapa, kuna mtu mwingine hapa namfuata yeye. Qudwa yangu kwa huyu itaswihi, qudwa yako kwangu mimi haitoswihi. Sawa, kwa sababu maamuma hawezi kuwa imamu, hawezi mtu kwa wakati huo huo yeye ni maamuma na wakati huo huo yeye ni imamu. Alhadi ashara ya 11, alla yakuna alimamu ummiyan, Imamu asiwe ummi, asiwe ni asiyejua kuisoma suratul Fatiha. Ummi hapa ni yule ambaye hajui kuisoma suratul Fatiha. Wa huwa, na yeye maamuma, laisa kadhalika, si namna hiyo. Yeye ni waswalishwa na mtu ambaye suratul Fatiha yake hajui kuisoma, hajui kusoma suratul Fatiha. Wakati wewe ulioko nyuma suratul Fatiha hujua kuisoma, qudwa haitoswihi. Tumefahamiana mashekhe? Nimesema ummi hapa ni kuijua kuisoma, sio ile ummi ambayo tuijua asiyejua kusoma kilichoandikwa. Hapa awezekana mtu akisoma inna a'tainaka yuisoma vizuri sana, akisoma liilafi yuisoma vizuri sana, lakini akisoma suratul Fatiha yuisoma vibaya. Huyu ni ummi katika kuisoma suratul Fatiha. Hafai kumswalisha mtu ambaye suratul Fatiha yuisoma vizuri. Tumefahamiana? Na miongoni mwa kuwa ummi ni kutozichunga zile shedde za suratul Fatiha. Miongoni mwa kuwa ummi ni kubadilisha baadhi ya harufu kama ghairi almaghlubi, wewe useme maghdhubi, wala dhalin, wewe useme wala dhalin. Sawa. Iyyaka na'budu, wewe ndio ukawaambia watu iyyaka na'budu wa iyyaka, kwa sababu una sauti nzuri. Sasa wataka kutambia hapa na sauti yako iya, na una mahadhi, wala tu mahadhi wala iyyaka na'budu wa iyyaka, kinajambia a tofahamiana, haitowezekana. Miongoni mwa kuwa ummi ni kutochunga ile kuisoma suratul Fatiha kwa namna yake. Tumesema nguzo ya sita ni ipi? Imamu na mama kusali katika msikiti mmoja, si ndio? Hata ukiwa na masafa marefu kiasi gani. Je, wakiswali katika kawanda zidi dhiraa 300, si ndio hivyo? Zikizidi kudwa itakuwa imebatulika. Na hiyo kuzidi dhiraa 300, je, kama mbele kuna swafu? Haina shida. Nguzo ya saba, naam, nguzo ya saba ni ipi? Mbona siwasikii? Maamuma amfuate imamu. Maamuma, sura za maamuma kumfuata imamu tumesema ni sura ngapi? Ya kwanza, acheleweshe takbiratul ihrami yake ukilinganisha takbira ya imamu, si ndio? Kuichelewesha ni kufika wapi? Imamu akome katika re Allahu akbar, alafu ndio maamuma na yeye. Sura ya pili, nani asimtangulie mwenzake? Maamuma asimtangulie nani? Kwa nguzo mbili za kivitendo, si ndio? Sura ya tatu, asichelewe. Kwa nini? Kwa hizo nguzo mbili za kivitendo, si ndio? Mtu akiwa na udhuru, mtu akiwa na udhuru, naam, ataongezwa mpaka nguzo ngapi? Tatu. Nguzo ndefu, fupi? Naam, nguzo ndefu kama ipi? Ni kama kusimama kusoma suratul Fatiha, ni kama kurukuu, ni kama kusujudu. Nguzo fupi ni zipi? Kama kuitadili. Nyingine fupi ni kama kukaa baina sajidataini. Nguzo ya nane ya kuswihi kufuatana ni ipi? Naam, maamuma asijue, maamuma ajue kubatilika. Akijua tu kudwa atakuwa ifanya nini? Kujua atajua kwa njia gani? Labda aone hadathi katika nguo ya imamu au katika mguu wa imamu au, si ndio? Au afunukwe na nini? Pengine tupu yake ifunuke bila yeye mwenyewe kujitambua, na achelewe, au atambue lakini achelewe kujistiri. Nguzo ya nane ni ipi? Nguzo ya tisa ni ipi?
Nani asiitakidi? Asiitakidi nini? Asiitakidi kwamba imamu wake ni lazima ile swala airejelee. Nguzo ya 10 ni ipi? Naam, imamu asiwe vipi yani? Naam, maana yake huyo imamu naye asiwe amfuata mtu mwingine, si ndio? Nguzo ya 11 ni ipi? Ha? Nani asiwe? Nani asiwe? Imamu asiwe nini? Asiyejua kusoma nini? Tumesema ummiya hapa katika fiqhi hapa kwa kusudiwa nini? Asiyekujua kusoma suratul Fatiha, si ndio? Si ndio hivyo? Ukiswalishwa na mtu ambaye kwamba suratul Fatiha yake ni matata matata, ukaisikiliza ukaona imamu wako yaivunja vunja suratul Fatiha, wafaa kumfuata? Wakati wewe suratul Fatiha yako ni nzuri, wafaa kumfuata? Mna hakika? Ha? Mmeiona wapi hiyo? Ha? Kwenye kitabu gani? Oh, mimi pia nakumbuka niliwahi kuiona hiyo. Alla yakuna limamu ummiyan wa huwa laysa kadhalik. Basi kama mmezijua hizi 11 ndio shurutu sihhati alqudwa. Watu kufuatana imamu alfajiri tumeswali hapa, si ndio? Ili kudwa yetu iwe imeswihi, imamu wetu aliposwalisha tulipomfuata, ili kudwa yetu iwe imeswihi, lazima tuwe tumechunga haya mambo 11 haya. Sawa. Ikiwa kuna moja alikumbuka lilifanyika, basi ujue ile kudwa haikufanya nini? Haikusihi. Idris, usemaje?
Kwa mfano ustadhi, imamu kuna zile swala mfano ya alfajiri au maghrib, kama imamu amesoma Suratul Fatiha, je, na wewe maamuma ni lazima uiregeshe ile Suratul Fatiha ama ile ile yake itakuwa ime?
Imamu akisoma suratul Fatiha akifika wala dhalin, tukisema amin, kisha ni lazima maamuma aisome suratul Fatiha. Hayo ndio madhhabi ya Imamu Shafi'i, na asipoisoma hiyo nguzo ameikosa. Wanaelewa maneno yangu? Maamuma kuisoma suratul Fatiha baada ya imamu kufika wala dhalin amin, maamuma kusoma suratul Fatiha yeye kama yeye ni ruknun min arkani as-salati. Ile suratul Fatiha ya imamu haikutoshelezi wewe ila mahali pamoja tu, mahali pamoja tu ndio suratul Fatiha ya imamu ya kutosheleza wewe. Umetawadhi huko, umekuja, ulipofika wafunga swala, Allahu akbar, imamu yuarukuu, ukafunga swala Allahu akbar, kisha na wewe ukarukuu. Ile rakaa umeipata, suratul Fatiha ya imamu imekutosheleza. Lakini umekuja umefunga swala, imamu kwa mfano yuwasoma qul huwallahu ahad, ukasema Allahu akbar, sawa, utaisoma suratul Fatiha wewe, imamu yake haiwezi kutosheleza. Said,
Kwa katika hili swala kuwa yule imamu asiwe ni mwenye kufuata mtu mwingine,
imamu asiwe.
asiye pia yeye ni maamumu yafuata mtu mwingine. Sasa kuna hadithi nyingine ambayo yaeleza kuwa Mtume wakati akiwa mgonjwa
Allahumma salli sallim alayhi wa ala alihi.
kwa alipoenda kuingia msikitini akawa hawezi yani kusimama, akaketi na mpaka akawa ni mwenye kusimama kando yake, akawa anaongoza watu. Sasa watu wakawa wanamfuata na mpaka yeye amfuata Mtume.
Hiyo hadithi siifuatilia, naijua, hata nimesomesha katika blog, lakini siangalia kifiqhi kulitumika vipi. Sasa labda niangalie katika fiqhi kulitumika vipi, halafu ndo ninge niwaambie, lakini ni hadithi iko, tufahamiana. Naam, jambia
Na ustadhi, katika hizi kudwa za kufuata imamu, unapokuwa umebatilika moja kwa moja ile hali uko katika swala, ama ni wewe ujukue katika ile swala utoke ufunge swala yako?
vipi?
Kwa mfano mimi nafuata imamu,
Najua kwamba hapa kudwa mimi na imamu hakuna. Je, yabatilika ile kudwa moja kwa moja ama nijivue kwenye swala? Yani
Yabatilika ala tuli, hata bila wewe kujivua, yabatilika moja kwa moja. Yani mathalan si mimi ndio imamu wako hivi nakuswalisha, kisha ukaiangalia kanzu yangu ukaona kanzu ya ustadhi kwa huko nyuma mathalan ina damu, na mimi mwenyewe sijui, si ndio? Na ukahakikisha hii ni damu hii, nafsi ya kujua kwamba ni damu, ile kudwa imebatilika hapo hapo. Hata kama wewe hujatia nia kwamba imebatilika, kudwa imebatilika, wewe waswali pweke. Tufahamiana? Wale wengine ambao hawajaiona hiyo damu, wao wahesabiwa katika nini? Toka katika jamaa.
Hapo hapo kujua
Wape wengine nafasi waulize. Aha. Uliza mwisho, alafu wengine na wao waulize.
kuwa imamu mfano labda ule udhu wako haujaswihi, alafu wewe ukakhalifu, ukawa unaswali peke yako. Je, mwisho unaweza mwambia ama unaweza mwacha?
Ni khiari yako, ukimwambia ni sawa, usipomwambia, lakini akipiga salamu swala yake imeswihi. Aha.
Kuna wale Mwenyezi Mungu ameumba na jinsia mbili, lakini
Wale ambao Mwenyezi Mungu ameomba na aha.
na jinsia mbili, kike na kiume.
Aha.
Amesoma kisha anaweza kutangulia kama imamu.
Ushawahi kuwaona watu? Ushawahi kuwaona? Wako? Wako ni katika hao? Wako. Si mimi niliyesema, yule anasema wako. Kwa hiyo utaangalia wewe kama ndio hao, shauri yako. Swali lake nzuri, lakini hakuna mtu ambaye ameumbwa na jinsia mbili kisha huwa mtu mpaka ufika utu uzimani na ana jinsia mbili zote zafanya kazi pamoja. Tufahamiana? Katika faraidhi kuna ile masala ya al-khuntha al-mushkil. Mtu aliyezaliwa na jinsia mbili akienda utu uzimani, kama akibaleghe, lazima moja itamshinda mwenzake. Hasa ile inayoshinda hupelekwa huko huko. Tumefahamiana nafikiri, hupelekwa huko huko. Mtoto akizaliwa na jinsia mbili, watu huwa hawajui, sasa huyu ana jinsia ya kike na jinsia ya kiume, huyu tumuhesabu mwanamume au ni mwanamke? Mambo yote husimama. Na wakati ule ambao watu hawajui kwamba ni mwanamume ni mwanamke, hawezi kuswalisha. Lakini ikifika mahali ishabainika sasa kwamba ni mwanamume au ni mwanamke, atapelekwa kule ambako kwamba amefanya nini, amebainika. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ukisoma katika Safina, Suwarul Qudwati tis'un, Suwarul Qudwati, sura za kufuatana ni tisia. Nenda pale utaona kuna wala khuntha sijui bi rajulin wala rajulin, kwenda kuziona pale, sawa, kwamba khuntha hafai kuswalisha. Tuliposoma Safina ulikuwa uko hapa Shekhe? Tuliposoma Safina ulikuwa hujakuja madarasa? Naam, waambie hawa ambao tulisoma na wao Safina mwanzo mpaka mwisho wakufungulia hapo mahali, sawa. Utaona Suwarul Qudwati tis'un, sura za kufuatana ni tisia, za swihi katika 4, zabatilika katika 5, kama ni hivyo, au za swihi katika 5 zabatilika katika 4. Nakumbuka tumesoma hivyo, si hivyo? Ima za swihi katika 4 yabatilika katika 5, au za swihi katika 5, nafikiri za swihi katika 5 yabatilika katika 4. Lakini ushamfungulia haya, utaziona hapo kwa uzuri. Faraji, swali lako la mwisho.
Sasa mimi swali langu, kuna wazee wengine wale wenye kupata ile elimu ya zamani. Sasa umeweza katika msikiti wanamwamini kuwa yeye anawaswalisha, lakini baada we kuna swala na wewe ukamwona sura Fatiha haiko vizuri. Sasa yule imamu kama kukhalifu pale. Sasa utampata vipi? Kwa sababu pengine labda yuko kana udhu leo sema itakuwaje?
Alifu, kuna shida yoyote? Waweza ukamkhalifu mtu kimoyo, lakini sura ikawa mfuata. Tufahamiana? Umefika mahali ambapo ni kama hivyo ulivyosema, unakwenda wakuta imamu wao, wajua ukafika mahali imamu hazipati, wewe hazipata, lakini ukiwaambia watu huyu jamaa hazipati, utaonekana mbaya wewe, utaonekana wajidai, utaonekana sasa unatoka swali hii na unkuja na viswarfa vyako na viduraru vyako hivyo, watakuonyesha watu hapa kwamba hawazipati, si ndio hivyo? Sasa ukiingia msikitini ukiwaambia watu jamaa huyu bana hazipati huyu imamu bana, eh? Sasa basi ukajenga ugomvi. Jambo mengine mpaka uwe na hikma katika kuyaondosha. Tafahamiana? Waweza imamu kama yule ukamfuata kwa sura, yani asoma suratul Fatiha na wewe asoma kivyako, akirukuu tarukuu, lakini warukuu waswali peke yako kimoyo, sawa, hauko katika ile jamaa. Nimeeleweka nafikiri? Na hii ni muhimu sana, haswa sisi ambao ni talabatul ilmi, ni muhimu sana sana sana. Ukifika mahali ujue kwenda na ile hali namna ilivyo. Umefika mahali umeona kuna mtu ambaye watu wamemkadis, watu wamuona ni shekhe mkuu, watu wamuona ndiye sharifu wao, na wewe ukijiangalia wamwangalia wakuta jamaa hamna kitu, zero, sawa. Lakini sasa pale mjini ndiye Jamalul Laili wao pale mjini, ndiye mwenye baba wao, si ndio? Basi ni muhimu wewe wakati ukitaka kurekebisha baadhi ya mambo, ni muhimu uwe na hikma. Usiende ukaketi na watu ukawaita ukawaambia, huyu jamaa miaka yote hamjaswali nyinyi. Utawafanya watu watakutandika. Unaoyasema ni kweli, lakini umekosea nini? Umekosea hikma. Ni muhimu sana. Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Mtu akipewa hikma amepewa hikma, amepewa kheri nyingi. Tumalizie al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Husain, wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siku moja walikuwa watawadhi, wakamwona mzee mmoja yuatawadhi kimakosa makosa, mtu mzima atawadhi ndivyo sivyo. Sasa hawa wakafikiria, wakaona tukimwambia huyu kwamba utawadhi sivyo na miaka yote ulivyoswali itakuwa huyu mzee ataona kama ambaye sisi na sisi watu wadogo. Wale kutaka kumchengeza ule mzee wakajifanya wao kwa wao wateta, wakagombana wakagombana, wewe hujui kutawadhi, wewe ndio hujui, wewe hujui, wakaambizana. Kisha na ule mzee yuko hapo kando, akamwambia ami, hebu angalia kati yetu sisi wawili nani ambaye hajua kutawadhi, nani ambaye hajui kutawadhi. Yule mzee akamwambia haya, tawadhi wewe mmoja. Hasan akatawadhi, al-Imamu al-Hasan akatawadhi udhu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tawadhi vizuri mpaka akamaliza. Umeona udhu wangu? Ha, mwambie na yeye atawadhi. Al-Imamu al-Husain naye akatawadhi udhu wa Mtume vizuri. Yule mzee ni mtu mzima, akawa yuelewa kwamba hawa ndio wanaambia hivi kwamba sijui. Walipomaliza akawaambia, shukrani wajukuu zangu, mimi ndiye sijui kutawadhi, mimi ndiye. Akatawadhi naye akajifundisha kutawadhi wale kutawadhi wajukuu wale. Wewe unaje wale kuja akamwambia, angalia ujizee hili na mimvi yote hii ndio wazee ambao mviti viti wachawi wachawi nyinyi, watu wasoma nyinyi mwaroga watu tu mpaka hamuzipati. Ule mzee angelielewa, lakini wamejifanya wao wateta, wakamfanya yeye ni hakimu, wakamuonyesha namna ya kutawadhi. Basi na sisi talabatul ilmi, huko tunakokwenda kesho na kesho kutwa, jifundishe kuwa na hikma katika kurekebisha baadhi ya mambo, wa illa utakwenda na utawakuta watu wako katika batili na utazidisha kuwabakisha katika nini? Utazidisha kuwabakisha katika batili yao, sawa. Lakini ukitumia hikma, Hata huyo shekhe ambaye utamkuta hapo ambaye watukuzwa, yeye mwenyewe atakupa nafasi, atakwambia shekhe karibu, shekhe endelea, nini, fanya fanya, tufahamiana, kwa sababu umetumia nini? Umetumia hikma katika kuongoza. Na mifano ni mingi katika masala haya. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana anfa'na rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana fi dinina ma'a ahli al-qutri untha wa dhakar lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuq al-kulla halalan daima. ربنا واصلح لنا كل الشؤون واقر بالرضا منك العيون قبل أن تأتينا رسل المنون، اغفر استر أنت أكرم من ستر. حق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. وفهمناها سليمان كلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.